Saa 6:30.
Amen.
Kwa hiyo tunakimbia kwa spidi na somo letu ni fupi sana, lina kichwa kinachosema ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Yes. Amen.
Ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 8.
Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Soma.
Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Ng'aa. Yes.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 19.
Kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 19.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema vyema
Ndiyo. Ehe. Mwafanya ndiyo.
Vyema.
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ehe. Na nyota ya asubuhi ipate kuzuka ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Leo ni siku ya kurudisha mng'ao wa nyota yako na kuleta mibaraka ya Yesu Kristo katika maisha yako.
Amina. Amen.
Ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yesu Kristo ndiye nuru ya kweli.
Sawa. Amen.
Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 6.
Kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 4 na mstari wake wa 6, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani
Ndiyo. Ehe. Mungu aliyesema nuru itang'aa kutokea gizani,
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
huyu ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Ehe. Atupe nuru ya utukufu wa Mungu katika uso wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Yule yule Mungu aliyesema nuru itang'aa, aliyeamuru kuwe nuru na nuru ikatokea, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu
Yule yule. Wewe, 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 wewe.
kwa kupitia sura ya Kristo.
Hey. Amen. Yes. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho, giza linawakilisha shetani
Ehe. Kabisa, kabisa, kabisa.
na nuru inamwakilisha Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wa kweli na nuru halisi.
Ehe. Amen.
Mathayo sura ile ya 17 na mstari wa 2, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa 2, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua.
Ndiyo. Ehe. Nani huyo?
Yesu Kristo huyo.
Akageuka uso wake mbele yao, naye akang'aa kama jua.
Jua. Yes.
Ehe.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Nayo mavazi nayo yakapokea mng'ao, akawa mweupe kama nuru.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Ni nani huyu aliyeng'aa kama nuru?
Yesu Kristo.
Funuo 1 na mstari wa 16.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 16.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na uso wake, uso wake ni kama jua uking'aa kwa nguvu zake.
za kwake.
Wote tunaowasoma Katika maandiko matakatifu wanatudhihirishia ya kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu mkuu ni nuru na mng'ao.
Sawa. Yes. Yes. Amen.
Na nuru inawakilisha utakatifu
Hallelujah.
na usafi alionao.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Nasema ongeza amina nyingine tena ubarikiwe.
Amen.
Yohana sura ya 12 na mstari wa 35.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 35.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo,
Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo,
enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
giza lisije likawaweza.
ili giza lisije likafanya nini?
Likawaweza.
Ehe.
Maana aendaye gizani
Maana mtu yoyote anayeenda gizani,
hajui aendako.
huyo mtu hajui aendako.
Yesu tuangazie.
Kuna watu wengi wanaenda gizani na hawajui kwa kweli wanakoelekea
Sawa kabisa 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 kabisa. Yes.
kimaisha na safari ya hatima yao.
Amen. Amen.
Hawajui watakuwa nani baadaye.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda katika giza.
Yes.
Nuru ndiyo mshindani wa giza.
Amen.
Yohana sura ya 1 na mstari wa 5.
Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Nayo nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Nuru imepewa ushindi kwa sababu ndiyo Yesu mwenyewe, na giza haliwezi kuishinda nuru.
Hey. Hallelujah.
Na ndiyo maana Yesu akasema kwenye Yohana 12 na mstari ule sura ya 8 na mstari wa 12.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 12.
Ndiyo?
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Nani huyo anasema?
Yesu huyo anasema
Ehe.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye
Mtu yoyote anifuataye
hata kwenda gizani kamwe,
hawezi kwenda gizani kamwe,
kamwe.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali mtu huyo atakuwa na nuru ya uzima.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Katika tafsiri ya kiroho, nuru inawakilisha maendeleo na mafanikio.
Sawa.
Palipo giza panachelewa maendeleo, na nuru ndio inayomulika na kuonesha ni nini kinapaswa kufanyika.
Ni kweli kabisa kabisa. Ni kweli.
Na watu wengi kwenye maisha yao hawakujapambazuka kwa sababu giza la familia na ukoo, giza la mizimu na miungu, giza la wachawi na washirikina limetanda kwenye maisha yao.
Bado. Ndio. Lingalipo. Ndio. Hey. Yes.
Na giza hili linatokana na milima, milima ya kiukoo.
Aya.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo?
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Ndiyo. Nirudieni ni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu,
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu,
mkamrudie Bwana Mungu wenu,
mkamrudie Bwana Mungu wenu,
kwa maana yeye ndiye mwenye neema,
kwa maana yeye ndiye mwenye neema
amejaa huruma, si mwepesi wa hasira,
na amejaa huruma, na si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema.
ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Yeye siku zote hugairi mabaya.
Amina.
Unaitika kidogo, umekwama wapi?
Amen.
Kitabu kile cha Zekaria sura ya 6 na mstari wa 1.
Kitabu cha Zekaria sura ya 6 na mstari wa 1 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nikainua macho yangu tena nikaona, na Tazama, yanatokea magari ya vita manne,
Ehe. Yanatokea magari ya vita yaliyo manne.
yanatoka kati ya milima miwili,
Hayo magari yanatokea katika milima miwili,
na milima hiyo ilikuwa ni milima ya shaba.
na hiyo milima ilikuwa ni milima ya shaba.
Katika gari la kwanza walikuwa farasi wekundu, na katika gari la pili walikuwa farasi weusi, na katika gari la tatu walikuwa farasi weupe, na katika gari la nne walikuwa farasi wa rangi ya kijivujivu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Nikajibu nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hawa ni nini bwana wangu?
Ehe.
Malaika akajibu akaniambia, hawa ni pepo nne za mbinguni
Ndiyo. Hawa ni pepo nne za mbinguni
zitokeazo baada ya kusimama mbele za Bwana wa dunia yote.
zinazotokea baada ya kusimama mbele ya Bwana wa dunia yote.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Ni vyema kila mmoja akafahamu ya kwamba giza
Ehe. Amen.
ni kichaka cha kujificha mashetani,
Amina.
na Yesu Kristo anawakilishwa na nuru.
Yesu. Amina.
Zekaria anakutana na milima miwili, na milima hii ni milima ya shaba.
Amina. Yes.
Madini yote ya thamani yanapatikana milimani,
Sawa. Ni kweli. Yes.
kwenye mawe makubwa.
Amina.
Mengine yana madini aina ya mawe, mengine yana madini aina ya dhahabu.
Amen. Amina.
Lakini shaba ni madini ambayo hayana thamani kubwa.
Amina, amina, amina.
Sasa Yohana anaona, amini Zekaria anaona milima miwili ambayo ni milima ya shaba.
Amen.
Nayo milima hii inatoa magari ya vita.
Yes. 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 Yes.
Na hii inaonesha ya kwamba ni milima ya matambiko.
Amen. Amina. Yes.
Watu wengi wameshikiliwa na milima hii. Yoeli 2 na mstari wa 2.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 2.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Siku ya giza na weusi,
Ni siku ya giza na weusi,
siku ya mawingu na giza kuu,
ni siku ya mawingu na giza kuu,
kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Ni kama mapambazuko ambayo yanatandazwa juu ya milima.
Hao ni wakuu, tena wenye nguvu,
Nao ni wakuu, tena wana nguvu sana.
Mfano wao haukuwako kamwe,
Mfano wao haukuwapo kamwe,
wala hautakuwako baada ya hao,
na wala hauwezi kuwepo tena baada ya hao,
hata katika miaka ya vizazi vingi.
hata katika miaka ya vizazi vingi.
Amen.
Siku ya mapambazuko na giza lililotanda juu ya milima, na wapo wakuu.
Yes. Ndio.
Sasa kufatana na Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12, wakuu wa giza wanakaa juu ya milima.
Yes. Ehe. Amina.
Ndiyo maana wakati ambapo Yakobo alipokuwa anambariki Yusufu, alilaani milima ya kale.
Ehe. Amina.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 25 na wa 26.
Yes. Kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 25.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Naam.
Naam.
Kwa Mungu wa baba yako,
Kwa Mungu wa baba yako
atakaye kusaidia.
Rudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura 49 Mstari wa 25.
mstari wa 25. Ndiyo.
Narudia kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Naam.
Ndiyo.
Kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia.
Ehe.
Kwa mibaraka ya mbinguni juu.
Ndiyo.
Mibaraka ya vilindi vilivyo chini.
Ndiyo.
Mibaraka ya maziwa na ya mimba.
Ndiyo.
Mstari wa 26.
Ehe.
Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
Ehe. Hii mibaraka ya baba yako unayopewa imepita Imepita mibaraka ya milima ya kale.
Sawa. Ndio. Ewe.
Mibaraka ya milima ya kale ilikuwa ni ipi?
Hapo.
Ni mibaraka ya baba yake Ibrahimu aliyeitwa Tera.
Ehe.
Alikuwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Naye alikuwa akitafsiriwa kama kuhani.
Yes.
Naye alikuwa akitafsiriwa kama tajiri aliyebarikiwa.
Amen.
Kumbe vipaji alivyobarikiwa ni vya kimizimu.
Amina.
Unaweza ukawa na ndoto kumbe ni ndoto za mizimu. Unaweza ukawa na pesa kumbe ni pesa za mizimu.
Kabisa kabisa kabisa.
Unaweza ukawa na mali kumbe ni mali ya kimizimu.
Ndio.
Sasa kwa tafsiri zile zinaonekana kama ni baraka za mizimu.
sawa
Lakini kwa kweli mizimu haina baraka.
Haina.
Ndio maana milima yake ni milima ya shaba.
Amen.
Shaba ni madini inayopuputika. Haiwezi kudumu.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Dhahabu ni madini ya kudumu.
Amen.
Kutoka nje mpaka ndani ni dhahabu.
Kabisa kabisa kabisa.
Shaba zinapakwa kwenye vyuma.
Amen.
Kama hizi ni shaba.
Yes.
Zinapakwa kwenye chuma ili iweze kung'aa.
Amen.
Lakini baada ya muda fulani inachubuka.
Yes.
Inapuputika kama vumbi.
Inapukutika. Yes. Yes. Yes.
Asema mibaraka ya baba yako inapita milima yote ya kale.
Oho.
Neno kale ni zamani.
Zilipendwa.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, kale, zamani.
Ndio.
Wameacha historia gani?
Ipi?
Wamekuwa na hatima gani?
Tafakari.
Mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao nataka nikunyanyue nikupeleke kwenye kilele cha mafanikio yako.
Sawa. Aya.
Kila unachopata, kila unachofanya ni lazima kifike kileleni.
Ndio. Yes.
Kifike mwisho.
Amen.
Watu wana ahadi za ndoa hazifiki mwisho.
Hazifiki.
Haziendi kileleni.
Haziendi.
Wana ahadi za kazi haziendi kileleni.
Haziendi.
Wana ahadi za vyeo haziendi kileleni.
Ni kweli.
Kumbe milima ya kale imekukalia. Pokea baraka za Ibrahimu zikupeleke kwenye kilele cha mafanikio.
Napokea.
Mambo yako yafikie mwafaka.
Yes.
Yafikie mwisho.
Kabisa kabisa kabisa.
Una matumaini lakini kwa kweli miaka inaenda.
kabisa. Yes.
Kulikoni? Mwezi huu ni mwisho.
Amen. Yes.
Tunataka watu wanaotoboa.
Aya.
Watu ambao wameshaiona kesho yao.
Oho.
Kila unachokifanya kinaweza kukuashiria kama umebarikiwa au umelaaniwa.
Ndio. Yes. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Yakobo anafunuliwa na Mungu na kuona Ibrahimu ana mibaraka, sio tu baraka.
Amen. Yes.
Asema hiyo mibaraka imepita milima yote ya kale.
Amen.
Na hiyo ndio nataka uwapite wote waliokutangulia kwenye familia.
Oho.
Na katika ukoo.
Hallelujah, hallelujah.
Utawapita au utabaki hivyo hivyo?
Nitawapita.
Fanya fujo watu wawili watatu, waambie nitawapita wote.
Nitawapita wote.
Sema nitabarikiwa kupita wote.
Nitabarikiwa kupita wote.
Nitainuliwa kupita wote.
Nitainuliwa kupita wote.
Nitapenya kupita wote.
Nitapenya kupita wote.
Nitavuka kupita wote.
Amen.
Hiyo milima ya kwenu ya shaba, kuanzia leo tunakuhamisha.
Ho.
Tunakuhamishia kwenye mlima wa dhahabu.
Amen.
Mlima wa almasi.
Amina.
Mlima wa vito vya thamani.
Amen.
Mlima wa matokeo makubwa.
Hallelujah, hallelujah.
Chochote unachofanya kitalipuka.
Amen.
Na dunia itakujua.
Yes.
Sema ameni nzuri.
Amina.
Amina ya kusuasua haina uwezo. Sema amen.
Amen.
Leo tuna ibada ya keki ya baraka.
Oho. Wewe.
Keki ni nyeupe, unapoila
Aya.
ulikuwa giza, nuru inaanza kutokea.
Amen. Oh, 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 oh.
Ulikuwa umepoteza mng'ao, mng'ao unarudi.
Pokea.
Giza halitakuweza tena.
Bye, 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 bye.
Kuna watu wanashindana na wewe na giza la kimizimu. Kuanzia leo hawatakuweza tena.
Amen.
Asema yeye aliyesema nuru itang'aa kutokea wapi? Gizani.
Amen.
Kwenye giza lile lile la ukoo, lile lile la familia, nuru itaanzia kule kule.
Lile lile, wewe, Aya, aya,
Na wote watasema amebarikiwa ajaye.
Anakuja.
Wewe ndiye tajiri ajaye kwenye familia. Nuru itatokea wapi?
Gizani.
Anasema huyo ndiyo aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Amen. Yes.
Kwa hiyo giza lisikutishe. Nayo nuru yang'aa gizani.
Gizani.
Wala giza halikuiweza.
Amen.
Hawakuwezi mwaka huu kwenye kila eneo.
Hey.
Watakuweza, watakuweza.
Hawatoniweza.
Yesu anapokaa ndani yako ukampokea, ukazaliwa mara ya pili, kajazwa Roho Mtakatifu, hakuna anayekuweza tena, kwa sababu una mtu aliyeziumba mbingu na nchi anakaa ndani yako.
Sawa. Ehe. Ndio. Amen.
Ukisema taratibu manake ujiamini.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu akikaa ndani yako, na wewe utazaa matunda.
Yes. Amina.
Na matunda yatakaa, yatadumu.
Amen.
Hakuna mtu anayeweza kumnyang'anya Yesu baraka.
Hakuna.
Hakuna mtu anaweza kumnyang'anya Yesu pesa.
Hakuna.
Tafuta mahusiano na Yesu.
Amen.
Tafuta mawasiliano na Yesu.
Yanatosha hayo.
Tafuta kusudi la Yesu.
Amina.
Tafuta kuyafanya mapenzi ya Yesu.
Amen.
Yesu atakaa ndani yako.
Yeah.
Na akikaa ndani yako, kila unachokitafuta utakipata.
Amen.
Na ukipata kitadumu ndani yako.
Hallelujah.
Nasema kitakaa.
Yes.
Kama unataka utajiri wa kudumu, inuka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Piga sauti, sema Yesu naomba nisaidie.
Yesu naomba nisaidie.
Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13 na mstari wa 43.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na mstari wake 43.
Danieli 12:3, Mithali 13 na mstari wa 9.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua.
Wale wenye haki watang'aa kama nini?
Kama jua.
Geukia jirani mwambie naelekea kung'aa.
Naelekea kung'aa.
Waliokuwa wakuoni sasa watakuona.
Haleluya.
Pokea neema ya kung'aa kwenye biashara yako.
Napokea.
Pokea neema ya kung'aa kwenye ndoa yako.
Napokea.
Unaelewa maana ya kung'aa?
Hapo.
Kile kinachofanyaga mwanaume akuchague mke, awaache wote akupate wewe, ni mng'ao uliodhihirishwa kupita wote ndani yako.
Ndio. Pokea.
Kinachofanya wengine wapate wengine wakose ni nini? Mng'ao.
Mng'ao.
Ndio unawafanya unawavuta watu.
Mng'ao.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia leo tunarejesha mng'ao wa nyota yako.
Oho.
Nyota ikawavuta watu, Ikawaongoza, ikawaongoza kuwapeleka mahali Kristo alipozaliwa.
Ndio. Hey. Oho.
Na mimi naagiza nyota iwavute watu sahihi kwenye maisha yako.
Waje, waje.
Piga sauti, sema njoo.
Njoo.
Njoo, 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 njoo.
Jo, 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 jo.
Luka juu, sema njoo.
Hebu finya jirani, mwambie pokea mng'ao wewe, acha kung'ang'aa.
Pokea mng'ao wewe, acha kung'ang'aa macho.
Unang'ang'aa macho, pokea mng'ao, finya kidogo, tikisa.
Hey!
Anakaa amekalia vibuyu, kakalia mbunguru, tikisa.
Ai, ai, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, fanya fujo. Kuna nuru inaachia, inaachia. Tikisa, tikisa, tikisa. Yes!
Kuna watu mpaka uwapige kibao ndio wang'ao. Hebu mpige kibao cha mng'ao. Piga begani kibao kidogo, mwambie pokea mng'ao. Mpe high five, mwambie pokea mng'ao.
Pokea mng'ao. Hey!
Manake watu hawang'ai wala hawataki mng'ao.
Ndio.
Nasema mpe high five, mwambie pokea mng'ao wa fedha. Hata kama ulikuwa uitaki nuru, leo itazama ndani yako kwa nguvu. By fire, by force, lazima ung'ae katika jina la Yesu Kristo.
Ay, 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 ay.
Hebu shambulia watu kama 10 hivi, waambie pokea mng'ao kwenye biashara, pokea mng'ao kwenye ndoa, pokea mng'ao kwenye uchumi, pokea mng'ao mwaka huu.
Wewe. Ndio. Pokea. Pokea. Yes.
Waliokusahau watakukumbuka, waliokupoteza watakupata. Pokea mng'ao.
Napokea.
Fanyie watu 10 fujo, watu 10 fanya fujo, waambie pokea mng'ao kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Maana kuna watu wamekaa wanakumbatia giza, hawataki kunyanyuka, hawataki kujisumbua, hawataki watikiswe. Tikisa kwa nguvu, mwambie pokea mng'ao.
Pokea mng'ao.
Kama alikuwa na vibuyu, kuanzia leo vimefichuliwa.
Ndio.
Kama ana tunguri, kuanzia leo zimefichuliwa. Kama ana misukule, kuanzia leo zimefichuliwa. Kama anafuga majini, kuanzia leo yamefukuliwa. Roka juu, sema fukua.
Fukua.
Salimia watu wengine 10, waambie chochote ulichoficha gizani, mwambie kipokee taa, kipokee mng'ao.
Ndio. Yes.
Vifichuliwe, viachwe hivyo hivyo.
Vifichuliwe. Ai.
Kuanzia leo chochote unachofuga gizani, unafuga majini.
Chochote. Ndio.
Kuna majini yanafugwa ndani ya mwili wako, kuna maradhi yanafugwa ndani ya maisha yako, kuna siri zimefichwa kwa watoto wako.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio.
Pokea mng'ao, zifichuliwe.
Ay, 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 ay.
Mambo yaliyokuwa sirini, mambo yaliyokuwa gizani, mng'ao unayafichua.
Yote. Yote. Fichuka.
Watoto wa kike, watoto wa kiume, mambo yaliyokuwa yamepoteza nuru, mambo yaliyokuwa yamepoteza mng'ao, sasa yanapata mng'ao mpya.
Ndio. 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 Pokea, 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 pokea. Hapana, usikubali kutulia kwenye kiti. Ita, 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 ita. Ule mng'ao wako katika biashara uliokamatwa kwenye ukoo, kuanzia sasa makofi yako unapofungua makofi.
Ofisini umepoteza mng'ao, kwenye biashara umepoteza mng'ao, kwenye mahusiano umepoteza mng'ao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pokea mng'ao wewe.
Yes. Ay, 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 ongeza, ongeza, ongeza. Shangilia kwa makofi yako makubwa. Chapa, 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 chapa. Yes.
Watu wenye kiu na mng'ao, watu wenye njaa na mng'ao, watu ambao walikuwa wamesahaulika hivi sasa wameruka juu kwa juu, wakipokea mng'ao popote walipo.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Hawawezi kutulia kwa sababu bila mng'ao hautoboi, bila mng'ao Onekani.
Ndio. Yes. Ndio.
Bila mng'ao huwezi kupata.
Ndio. Ndio.
Bila mng'ao huwezi kusogea.
Ndio.
Bila mng'ao huwezi kuvuka.
Ndio.
Chukua mng'ao wewe.
Luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Hapana, endelea kuruka juu. Alafu piga kelele, piga kelele.
Wewe, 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 wewe.
Wana wa Israeli walipiga kelele, zile nyota zilizoshikiliwa na ukuta wa Yeriko, ukuta ulipoanguka, nyota zao zikaachiliwa. Nyota ya mng'ao wako itaachiliwa kwa kelele zako. Chapa, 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 ongeza, ongeza, ongeza.
Endelea kuruka juu, endelea kuruka juu. Kuna mamlaka ya kuletea mng'ao asubuhi ya leo. Wewe ruka juu kadiri unavyoruka juu juu, kuna mng'ao unaopokea.
Oh, yes.
Mng'ao kwenye uchumi, mng'ao kwenye biashara, mng'ao kwenye mafanikio.
Napokea. Napokea. Pokea wewe.
Na lile giza lilotawala linaondoka.
Pokea sasa. Pokea wewe. Pokea sasa.
Vile unavyoruka juu juu, kiwango unachokitumia kuruka juu kabisa, kuna mng'ao unaopokea.
Ndio. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Waliopokea mng'ao.
Ay, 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 ay.